Mmoja wakati wa Vijimambo pale kwa kiduchu tu tupate kujua mambo vipi asubuhi ya leo. Na ilo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie. Na tabia yenyewe ni ipi? Ushaiona watu ambao wana hii tabia. Tunaenda kwenye labda sehemu za ibada. Sasa hivi napata tumetulia kidogo lakini huwa zinakuwepo. Sehemu za ibada tunaenda pale kanisani ama sehemu za maombi tunaenda pale kusali. Lakini mtu ametoka tu kule vizuri, ameacha of course kwake vizuri, amekuja kusali. Lakini la ajabu amekuja na ameweka simu, hajaweka silent mode, hajazima. Ameiweka iko kwa ringtone mode, iko sawa. Alafu anaomba anaomba kidogo, akifika mahali upenyo umeanza kuja, ndio hiyo simu inalia. Na la ajabu, badala hata azime simu ndiye aendelee kuomba, anachukua hivi simu, unapata ako church, unasikia anainama hivi chini ya kiti, hello hello, na ako church anaomba. Kwani wewe una concentrate kwa maombi ama wewe unasikiliza simu? Are you really praying? Ndio swali nauliza. Uko kwa maombi, hata kama ni kwa nyumba yako sasa hivi, umeenda pale umepiga magoti unaomba na umeweka simu hapo kando. Alafu mtu akipiga, badala uweke hata silent mode, mtu akipiga ndio huyo uko katikati anasema Mungu nakushukuru kwa sababu umenitendea. Okay. Hello. Hello, sawa nitakupigia. Alafu tena unaendelea. Unasikia hello, hello. Customer amekuja. Sawa anakuja. Alafu anaachia maombi hapa katikati, anaenda. Niliona kwenye mtandao, nikaona mmoja ambaye alikuwa na hiyo tabia na alikuwa anaomba Mungu ambariki na mtoto. Na alipoomba alikuwa amezama, amezama. Kwa hivyo Mungu akatuma malaika. Malaika alipokuwa anateremka tu hivi kwenda kumjibu, kumpa jibu la ombi lake, kumpatia huyo mtoto ambaye ameombea, na simu ikalia. Na malaika kwa hapo, unajua huwezi muona maana ni spirit. Malaika kwa hapo. Kwa hivyo akaenda akachukua simu. Alipochukua simu akasikia ni biashara, na guess ni mtu, unajua ni mtu wa biashara. Kwa hivyo aliposikia ni biashara akatoka akaenda akaacha malaika hapo. Kwa hivyo hakupata jibu lake. Ole wako. Hai. Kwa hivyo basi tabia chwara zaidi. Wapo nayo koma mara moja. Make sure umesubscribe bana, tusemezane zaidi. Please subscribe hapo chini. Finya tu subscribe button, alafu kuna bell button hapo finye. Hivyo tu tosha.